E bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimeweza kutokea na unaweza kuona kabisa watu wamekuwa wanafiki sana na watu wamekuwa si wa kuaminika kabisa, kwa sababu the way ambavyo kila kitu ambacho kimekuwa kikihappen kwa Harmonize lakini pia na mpenzi wake Kajala vimekuwa vitu vya tofauti sana. So unaweza kuona Kerry Mastoli ni moja kati ya watu ambao aliweza kusema kwamba hatukumchora yeye, ile ilikuwa inaashiria Konde Gang. Ni kama vile hapa Konde Gang wamekuwa wakimaanisha kwamba ile K ambayo ilikuwa imechorwa kwa Harmonize na yeye ambaye mwenyewe aliweza kutamka kwa mdomo wake kwamba ilikuwa ikimaanisha Kajala, na sasa hivi wamekuwa wakikana na kusema kwamba ile pale bwana ilikuwa ikimaanisha Konde Gang. So kitu hicho hapo kimeweza kuleta mtafaruku na kimeweza kuleta maneno mengi sana mpaka Kerry Mastoli akaweza kuandika na kusema kwamba Harmonize mjanja sana, akaweka viemoji vya kucheka sana, lakini akasema kwamba alimuingiza Kingi Kajala, bado akaendelea kuweka viemoji vya kucheka sana, lakini akaendelea kusema nimecheka sana. So unaweza kuona the way ambavyo Harmonize ni kama vile ameweza kumkataa Kajala kinamna hiyo hapo.